Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTVTanzania.
PTVTanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Gwanta gwai zindo mando magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTVTanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tuende kwa huyu jamaa bwana, anamuita Zedianto. Nadhani unakuwa unampata huyu mdogo wako bwana.
Huyu mwenye yupo na Wastara.
Yuko na Wastara bwana.
Wamefanyaje tena? Nimeona siku ile Harmonize. Yani wameenda kama kapo, yani wameenda kama mke na mume.
Kama kapo bwana.
Masuala ya mahusiano haya hasa ya wasanii, huwezi jua wametengeneza nini walipokuwepo chumbani, tutoke vipi? Labda mmoja alikuwa tayari amezima kwenye game, yani mjini tena hayupo, nataka arudishwe mjini. Huwezi jua, kuna mambo mengi. Wanaweza yani watu wanaweza kaishi nyumba moja lakini walali chumba kimoja. Huwezi jua yale mahusiano yako strong kweli, ni really ni mahusiano ya ukweli, kwa sababu Wastara mwenyewe mimi namheshimu kama my sister. Yule jamaa mwenyewe hivyo wote nawaheshimu, lakini huwezi jua anakuja kimjini kivipi. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana, wanaojua zaidi ni wao. Na kama wamefanya kama move, baadaye itakuja kwa kosi huko mbeleni, kwa sababu wanachokifanya vinabaki, story inabaki kwenye online.
Lakini inasemekana kuwa Zedianto eti amemwacha mke wake ambaye amezaa naye watoto watatu na amefunga ndoa kwa sababu ya Wastara.
Kwani yeye ashafunga ndoa na Wastara?
Hajafunga ndoa na Wastara, ila amemwacha mke wake.
Huwezi jua labda wametengeneza bro. Huwezi jua labda wametengeneza. Mimi huwa sipendi kuamini vitu haraka haraka. Ndio maana amefunga. Tusubiri wafunge ndoa. Kama kweli wafunge ndoa, tuone wamefunga ndoa. Sijui unaelewa. Tushuhudie wamefunga ndoa, tuta confirm kama wameachana na nani na mke wake. Lakini sasa hivi tusiconfirm, wao watu wasiconfirm kama wameachana. Huwezi jua wanatengeneza. Baba, kila mtu anatafuta njia yake mbadala, harudi vipi mjini? Mjini huku kurudi watu warudi kihivi hivi.
Ni shida. Lakini picha zinaonekana kwa mitandao ya Instagram, mitandao tofauti tofauti, wakiwa na posti mabusu kama yote. Kama vile juzi kwa Konde Boy, kama hivyo waliingia kama kapo. Lakini chengine ni kwamba imefikia mpaka Wastara anatukana watu ambao wana nani Zedianto, kutokana anasema kuwa ni mtu ambaye sasa hivi wanataka kufunga ndoa kabisa. Unaweza ukazungumzaje kitu hichi?
Labda kwenye kutukana watu wanakuwa wamepanic kwa sababu labda wewe amemchukua yule jamaa kama mshikaji wake, na mtu anapotukana rafiki yake lazima utapanic, utatukana. Lakini kwenye masuala ya mahusiano, kama kweli wanafunga ndoa, wako serious. Kwani yule jamaa ni Muislamu?
Muislamu.
Kama ni Muislamu anaruhusiwa kuwa na wawili watatu, lakini mimi Aristote ndio nishaweka nukta. Siwezi kuoa tena kesho kesho kutwa. Hata pakitokea malaika hapa haiwezekani, kwa sababu nimeoa nimemaliza. Lakini kama ni Muislamu, dini inamruhusu, anaweza kaongeza mke wawili, watatu, wanne. Inategemea na kipato chake. Kama atakuwa Mario kwa Wastara ni yeye sasa.
Wanasema eti Wastara ni bibi, Zedianto bado kijana mdogo. Kama Zedianto amepotea hivi.
Hamna, mapenzi hayachagui, mapenzi hayachagui. Watu wakielewana tu, masuala ya age sijui miaka wa mapenzi huwa hayachagui bro. Hata wewe kesho kesho ukutana na mbonge la mama hapo. Kama amekupenda na umempenda, mnaendelea kuenjoy tu bro. Yani Mnakula bata, mapenzi hayachagui.
mnakula bata.
Ni huku kwetu tu Tanzania ndio maana unasikia sijui yule umri wake mkubwa hivyo, lakini mapenzi hayachagui. Mimi nawatakia, mimi najaribu kuangalia tu mwisho itakuwaje.
Lakini usikii kwamba Zedianto ametelekeza watoto kwa sababu ya Wastara. Hizi story hujazipata?
Kwani watoto wake ni machokora? Kuna mtu ashampiga picha mwanae yuko barabarani na aniombaomba. Huwezi jua bro. Labda anaondoka lakini watu wanapata huduma kama kawaida. Sitaki kuwaponda au sitaki kuongelea vibaya chochote kwa sababu background ya nyuma sijui au sijaona chochote kinachopostiwa kwenye mtandao kibaya kuhusu familia, kuhusu watoto. Sijaona mimi. Mimi naona tu si okay. Yes.
Wengine wanasema binti Kiziwi baada ya kurudi ndo kama amechochea ile figisu figisu ili la Wastara, kwa sababu binti Kiziwi ni mtu ambaye alipata matatizo na ni mtu ambaye aliwahi kuwa mke wa Zedianto miaka ya nyuma, ila walikuja wakaachana. Lakini baada ya kumweka kwenye video yake mpya, wimbo mpya wa Zedianto, ni kwamba Wastara kama akastuka hivi, inakuwaje mdada kama amekuja kuniibia hivi mali yangu?
Sio kustuka, inatakiwa muwe mnajiongeza, msio mnaficha vitu. Yule kaamua kuja mjini. Kwa hiyo jamaa alikuwa amepotea kabisa kwenye game, alikuwa asikiki kabisa. Alikuwa yani hapo ni kama chance tena imekuja, yani ndio yani wanajaribu kuangalia watamrudisha vipi mjini. Kwa hiyo Wastara anajaribu kumpiga starter, nimpeleke vipi mjini? Binti Kiziwi anaangalia tumpeleke vipi huyu mtu mjini. Baba, mjini huendi hivi hivi baba. Lazima pawepo kitu kitachokufanya nini? Kitachokupeleka mjini. Kwa hiyo ndio hivyo wanajaribu kumleta mjini, lakini mjini bado hajampokea bado. Hajapokelewa mjini bado.
Kwa hiyo Aristote, tuna kitu gani cha kukiongea kwa Zedianto na dada yetu Wastara?
Mbinu aliyotumia ya demu ili ampeleke mjini inaweza ikawa nzuri au mbaya.
Ina uzuri wake, anaweza kapelekwa mjini sawa, na watu wanampokea karudi tena mjini, lakini kwenye faili yake background yuko mbeleni inakuwa tayari ishamchafua kwenye maisha yake, kwa sababu hiyo vitu bado tuna watoto wanakuwa, unakuja kuangalia baba alifanyaga skendo hii, baba amefanya skendo hii, mwisho wa siku watu wataamini kama labda amefanya hivyo kwa sababu aende mjini au mambo yake yaende au ustaa ubaki tena hapo. Sijui unanielewa. Kuna vitu tu tunaangalia effect, tu tunaangalia effect inakuaje huko mbeleni. Sio tunaangalia tu leo, tuangalie na kesho kuna nini. Kwa hiyo ndio maana unamkuta Aristote anaga skendo. Ukikaa umuulize skendo ya Aristote huwezi kuipata. Mimi ni naheshimu mke wangu, naheshimu ndoa yangu, naheshimu familia. Huwezi kukuta skendo yoyote. Kwa kuogopa kesho, kwa kuhofia kesho, kesho kutwa pasitokee chochote. Hata wanangu wanapokuja kuwa wakubwa wasijue kabisa baba yao mzee wa vikao alikuwa anafanya nini, alikuwa anafanya yes, haipendezi.
Hivi mbona nani baby mama wetu, yani mashemeji yetu, upende kumweka mbele ya kamera kama hivi?
Hamna, mke wangu not star. Mke wangu ni wife material. Yeye yuko kwa ajili ya kulea na kunilea mimi niendelee ku yes.
Ng'aa na kutikisa. In town.
Unaelewa, ndio hivyo, ndio hivyo.
Mimi nataka wape neno moja la mwisho ambao watu wanamkubali Aristote katika vitu ambavyo anakuwa anavifanya.
Jamani, mimi naomba kuambiaje kwanza, Aristote mzee wa vikao, nywele zangu mimi Mtanzania wa kawaida anaweza kununua, mtu yote anaweza kununua kwa sababu ni price tofauti. Saluni sasa hivi hata price nimeshusha bei kidogo kulingana na kiuchumi sasa hivi mambo sio kulingana na watu wanakaa sana manyumbani hawafanyi kazi. Waje saluni kwangu nitawapokea, nitawahudumia vizuri hivyo. Na sasa hivi nimetoa t-shirt kabisa. Kuna t-shirt, yani kama ni timu Aristote damu damu lazima zina rangi tofauti tofauti, unapata logo ya Aristote, brand ya Aristote, lazima unaivaa. Yani kwa 20,000 tu unatumia logo yangu, unanisupport, tuendelea kusapotiana, maisha yanafanya nini?
Yanaenda.
Yanaendelea.
Ndio. Mambo yanakwenda mjini. Bwana mfuatiliaji wa PTVTanzania, ilikuwa ni exclusive interview na brother Aristote, brother ambaye amefunguka vitu vingi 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 sana ambavyo vinahusu mambo mengi sana kuhusu mastaa wetu wa Bongo Tanzania. Ni brother ambaye ana mbwembwe nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kitu kikubwa ni kwamba nenda pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Aristote, nenda pale kamfollow. Mradi uweze kupata vitu vingi vingi sana kutoka kwake. Sasa chengine ni kwamba katika channel yako ya kijanja hii, kitu cha muhimu ni kwamba subscribe hapo chini, kisha weka ujumbe mfupi. Alafu pia ni muhimu sana kutufuata kwenye kurasa zetu za Instagram PTVTanzania. Mimi ni Steven Ngovi Ngovi Don.
Turudi kwa Z Anto. Leo tunaona nyie mko pamoja, lakini hapa katikati kumekuwa na mambo mengi sana yanazungumzwa, sio eh? Moja kati ya vitu ni nyie kuwa pamoja, lakini wawili wenu hakuna ambaye alikuwa akizungumza kwamba tuko pamoja ama hatuko pamoja. Yalikuwa yanaendelea yanaonyesha mko pamoja, though nyie wawili mlikuwa hamtuthibitishii hilo. Je, uwepo wenu wa leo unatuthibitishia mko pamoja?
Mimi naweza kusema mavazi yawezekana labda yakawa yanathibitisha hilo. Lakini pia hatukupenda kuweka vitu wazi tangu mwanzo kwa sababu tuko na maisha yetu mengine tofauti, tuko na plani zetu, lakini huenda huu muda ni muda mwafaka na ndio maana pia tumeweza kusimama mbele hizi kamera, lakini pia aina mavazi ambayo tumekuja nayo yana ishara tosha ya uhalisia wa picha yenyewe jinsi ilivyo.
Na mavazi ambayo mmevaa design kama tunafunga ndoa hivi, engagement fulani hivi. Je, pengine ni uhalisia wote kwenye hili?
Yeah, Bwana Bilioni na mtazamaji pia ambaye unaendelea kuangalia hii exclusive interview, ningetamani mtazame vidole vya mrembo wangu hapa then tunaweza tukaaminishwa kile ambacho anacho. Angalieni vizuri kwenye hivi vidole kile ambacho anacho. Umeona ana pete kama mbili, ana pete moja ambayo mambo yametiki.
Inawezekana uthibitisho.
Inawezekana.
Unajua sometimes hutakiwi kuthibitisha kwa mdomo, unathibitisha kwa vitendo. Kwa hiyo vitendo tu vinaonesha nini kinaendelea.
Mambo yametiki.
Haya, tuko honeymoon.
Watu wengi tumeona wamekuwa wakikusema vibaya especially na Z Anto. Hebu wape neno kuntu ambao unahisi leo kuanzia leo inabidi wathibitishe kwamba I'm the only queen, na tumeona ulichokivaa pia juu.
Kwa sababu hawajui nilikotoka. Hata nikiwaambia Kiswahili gani hawawezi kunielewa kwa sababu wanajua nilikuwa na mahusiano sehemu fulani, lakini mwisho wa siku maisha huwa yanaendelea na watu wanabadilika. Unakuwa na mtu tofauti ambaye unaona wewe kwako anakufaa. Niko na Zedi ndo mtu wangu sahihi.
Oh yeah.
Watu dunia nzima waseme, bado mimi sitawasikiliza. Na chochote kitakachofanyika ambacho kibaya, basi nitasimama kama mwanamke.
Inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structure on other cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTV Tanzania katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel inaitwa PTV Tanzania, subscribe hapo. Ai, ciao.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.